Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Qatar kwenye nafasi zifuatazo: nesi, dereva, wapishi, wafanyakazi wa ndani na wafanyakazi wa usafi. Vigezo kwa waombaji: umri uwe miaka 21 hadi 40. Pia Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Saudi Arabia kupitia kampuni ya Almarai katika fani zifuatazo: Maintenance Technician Automation, Maintenance Technician Electrical PM, Maintenance Technician Electrical Utility, Maintenance Technician Mechanical PM, Maintenance Technician Mechanical Utility, Maintenance Technician Refrigeration, Mechanical Blow Molding Technician, Technician Boiler or Chiller or Compressed Air, Qualification IT or Diploma or Bachelor's Degree. Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana mtaa wa Lumumba na Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 au 0678805452. Pia Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana kupitia website www.bravoagent.com au unaweza kuwasiliana nao kwa email bravojob@yahoo.com. Bravo Job Center Agent Limited ndio kimbilio la wengi. Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Yaani ninavyoongea naweza hata nikalia hapa nilipo. Na ndo kuna mwimbo uliimba yule dada yule, nalia pole nalia pole sana nalia pole nalia pole sana.
Pole sana,
Unajua aibu. Si unaenda vizuri. Unajua kuna mpaka mkubwa analia basi unajua kuna namna.
pole sana.
Pole sana nalia pole nalia pole sana. Unajua aibu. Si unaenda vizuri. Unajua kuna mpaka mkubwa analia basi unajua kuna namna. Manake usimchambishe mtu kabla hajanya, na ustaarabu sio mpaka uende shule mamangu. Ile Simba Sports Club. Si unanielewa vizuri. Leo Simba tunakuja kucheza mpira wa kipumbavu kabisa. Simba hii katika Afrika Simba ya tano au Yanga wajuzi. Lakini sisi leo tunakaa roho zote nyukwa nyukwa kama kolera nazi. Na nyumbani kwangu ninapokuambia mama vijana wananicheka kila ninapokaa, mpaka muda mwingine natamani kwa sababu mke wangu nashindwa kufanya nini? Kumtia hata makofi. Maana nakuwa sina raha. Muda mwingine hata nikikaa nikimgusa babu niache na Simba yako mbovu naona aibu. Wallahi lazima nakwambia alipona Musa Pembe Binjeuli. Yaani roho inaniuma. Si unanielewa vizuri. Sasa mimi ninachosema uongozi wetu ujitafakari. Kwa nini usajili tu? Fukuzeni wachezaji, tuweke wachezaji wapya. Tujue mistake, kama tumefanya mistake tumekosea. Wachezaji wanaletwa. Yaani maana yake Yanga Tanzania tunaisajilia sisi Simba Sports Club. Kila mchezaji akija afai. Kila mchezaji watoto wanachukua naye kamle, wanakuja kutufunga wale wale.
Kuna muda, kuna kipindi Simba walikuwa wanamtaka Aziz Ki wa ndani, lakini yale maneno yakaja yakavuja, hatimaye watani wenu wakamchukua wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona kitu gani ambacho kinasababisha endapo kama uongozi unaamua tumchukue mchezaji fulani, lakini siri inakuja inatoka, alafu watani wanaamua kuitumia hiyo fursa kuendelea kuwaliza?
Marhaba. Unajua hata riziki filimanyatu unapoiona lazima unyatie. Ila usilete sura dhuluma au sura tinyang'anyi. Yaani usimnyang'anye sio nyang'anyika, mtakuja kunyang'anyana. Si unanielewa vizuri? Maana yake mle ndani kwenye Simba Sports Club kuna watu mle vidudu mtu. Kwa sababu unapotaka mchezaji kwa nini umchukua Simba? Wanaongea vizuri, akitoka hapa anakwenda Yanga. Kuna kitu gani dada? Unajua hamna namna jua mwenye shamba, si unanielewa vizuri? Lakini wewe mwenyewe ukinyamaza shughuli itafanyika. Anza wewe mwenyewe mwenye shughuli, umekwenda huku umerudi huku, hata wale majirani waliokuja pale mpaka wageni wasema kweli shughuli imefanya nini? Imekamilika. Lakini wewe shughuli umekaa ng'ang'ani. Maana ukikubali kuolewa usilale na nini? Usilale na chupi. Hiyo shughuli itafanyika. Ha? Tutimue pale kabisa wale wachezaji hata 10 tubakishe pale. Kama kweli Mo ana hela, asiwape wale viongozi, asimpe hela sijui huyo nani huyo mnamuita sijui nani Mangungu wala utoe ageni wote wasipewe hela. Atafutwe mtu atabaki bwana, watu watano sita, hebu kabineti nne wekeni pale, katutafuteni wachezaji.
Au kila siku wao wametuletea sala dogo, hamna kitu. Leo wanatuletea nani mchezaji wachezaji gani nani huyu? Deliki si Deliki si. Yaani yule hata ukienda nyumbani kwangu mimi Msanga liladhi unapata wachezaji kama wale. Na mwenzake Jobe, wewe umeviona wapi? Nenda Msanga pale sasa hivi mwambie bwana Msanga nataka wachezaji, unawapata hata wanacheza mpira kuliko hata wale kina Jobe. Kwa nini? Tukija tunaongopewa milioni 40, milioni 80, milioni 90, inakuwa sio kweli. Kila lazima ulikubali swali hilo. Na ndio maana mkubali ndugu yangu huyu bwana nani alikuwa katibu pale ya Simba alafu akaanga TFF nani? Kaduguda. Kaduguda aliongea maneno mazuri. Eh bwana, ikaenda umetenda kutotea madodoki. Kweli ile midodoki kweli. Hata mimi hapa katika ujana wangu sichezi mpira kama ule. Japo nina tumbo kubwa, lakini kama nafanya mazoezi muda miaka kadhaa, mpira mimi naupiga kama kawaida.
Mtazamaji wa BOSS TV ndo Mzaramo mwenyewe bwana, mwenye jambo lake.
Halisi kabisa.
Maana hapa leo sikia, kuna mchezaji wenu mmoja alisema yeye ni majeruhi, lakini baada ya kusikia kombe la Muungano kila mchezaji akishinda atapata milioni 50, na majeruhi yake alinyanyuka akaenda akacheza.
Ndio. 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 Ndio.
Na kweli Simba wamefanikiwa kupata kombe, lakini baada ya kurudi Dar es Salaam yale majeruhi yakaendelea. Ili unalizungumziaje kama shabiki?
Marhaba. Unajua tangu nimekujua mimi leo ndio umeongea neno la ukweli. Tangu mimi nakujua mimi. Wallahi lazima nakwambia alipola Musa Pembe Benjeuli. Yaani ninavyokuambia leo mimi ndio umeniamsha usingizini na kama nilikuwa nimelala ndio nimefanya nini?
Umeamka
Maanake mchezaji huyo si hatufai. Si unanielewa vizuri? Sio kwa sababu ya jina lake. Lakini mchezaji huyo afanye nini? Kwenye Simba hatufai. Yaani maanake anataka kipato, sio anataka mpira ujue. Maana natumia akili nyingi sana kukufahamisha wewe, si unanielewa vizuri? Maana yake wewe leo unaambiwa kuna kombe la Muungano lina hela nyingi, akaona kabisa mimi nikicheza hapa nitafanya nini?
hapa
Nitapata hela. Maana yake anajivunja kusudi ili mradi aonekane majeruhi, ili mradi Simba ifanye nini? Hivyo hata wachezaji kama ndio unafukuza kabla half time, si unanielewa vizuri? Hata kama awe na jina kubwa, awe Chama timua, awe Ngoma timua, awe sijui nani huyo, sijui nani huyo Saido vile vile, Saido kasha kwa nyanya chungu ile babu timua vile vile, Kapombe vile vile timua.
Hello.
Yaani naongea kwa hasira, leo inaniuma mpaka hapa nilipo. Kama ningekuwa na uwezo ningejipiga kidogo kidogo mpaka nijiue. Wallahi lazima nakwambia.
Sasa uko unaenda mbali huko sasa shabiki.
Ndio.
Huko sasa unaenda sasa ukijua mimi nitamhoji nani?
Sasa ndio hivyo, kwa sababu ule uchungu unakuwa umefanya nini? Unakuwa umezidi.
Na kuna tetesi kwamba Chama na Saido anaondoka, ni za kweli?
Mie mamangu hapa nasema hivi kwa Mwenyezi Mungu, naombea dua hata sasa hivi. Kwa washigari wateleze. Kama kweli Simba hela ipo, Mo hela, wachezaji watakuja kuliko hata Chama. Kwani hao Yanga walikuwaje? Yanga walikuwa wameoza kabisa mpaka na bakuli. Lakini leo Yanga ukikaa nao wanakuambia Yanga ndio kubwa kuliko Yanga, kuliko Simba. Kitu hakiwezekani mama. Si unaona vizuri? Hicho kitu hakiwezekani hata siku hii. Na ndio maana unaambiwa miaka yote ushuzi hauchagui mlio. Si unaona vizuri? Unaweza kukutoka tu buu. Mara ukasikia bwa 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 bwa. Asa mbaya la bitusufu.
Au katoka Usufu.
Sasa ule ndio mbaya, wewe unasema hiyo usoni unamsambaa tujui nani kamuua mwenziwe. Sasa maana yake ndio inasema inavyotakiwa vile. Timua pale kabla of time.
Wa Usufu.
Wa Usufu, si unaona vizuri?
Wa Moa tu Usufu.
Mahaba, kitoa Usufu ule mo ule pia. Alafu anauchuna kama sio yeye. Mtu kama akisikia ile harufu, mimi nakutisama wewe unamsama yule unamsama yule, kila mtu anafanya nini? Mimi nitakwambia umejamba, sijajamba bwana, unamwambia yule umejamba, sijajamba. Lakini wakati ule anachaja tutimua. Si umeelewa vizuri?
Nimekupata. Kuna neno hapo umelizungumza kwanza mpaka yani nimeshua posi kwanza.
Ndio.
Maana huo wa Biti Yusufu huo habari yake naifahamu vizuri.
Umeona mdogo wangu eh?
Tena ukutoke kwenye gari huo.
Asante.
Sasa iko hivi, unapolia unashika kichwa, unasema ya ilahi nafsi yangu.
Ndio. Ndio. Umeona maneno hayo eh?
Na ligi kuu bado haijamaliza.
Ndio.
Na timu ya Simba itashika nafasi ya ngapi kwenye msimamo wa ligi?
Marhaba. Unajua miaka yote usiulize misonyo kwa mama kufikia. Unajua mama kufikia ni nuksi. Anakutia misingi, lakini kama na mtoto wake atakula pale, mtoto wake wewe mwanao atakaa na njaa. Si umenielewa vizuri si? Maana yake ndio michezo inachezea wachezaji wa Simba. Si umenielewa vizuri? Mimi na bado narudia tena. Roho yangu na kwamba ningekuwa na uwezo ningejipiga kidogo kidogo mpaka nijiue. Si unanielewa vizuri? Kwa ile hasira niliyokuwa nayo. Mimi ningekuwa na uwezo, yule Mangungu sio mbaya, ni mzuri. Hata huyo nani niotaja nani huyu kiongozi wetu nalotaliwa na Mo nani? Tuwe ageni, sio mbaya, ni wazuri. Ila tatizo wameweka masilahi mbele. Uweze kwenda kuchukua wachezaji kama wale. Hata mimi ukiniambia usajili leo, mimi nipe nauli, lakini nitakwenda mbali, mimi naweza nikarudi na wachezaji watano tu. Na Simba ikajenga naye ikawa Simba safi kabisa. Wewe Simba mpaka leo tunacheza shirikisho, Simba inacheza shirikisho kweli? Simba Sports Club haijawahi kutokea.
Wanasema ukitaka kumuua mwizi usimwangalie usoni.
Marhaba.
Hebu tuambie wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba mwenye machungu mpaka unatamani ujipige kidogo kidogo mpaka ujitoe uhai wako kutokana na mazila na mauzi unaoyapata kutokana na matokeo mabaya ya Simba.
Ndio. Ndio.
Wachezaji gani hasa kwenye klabu ya Simba Sports Club tukiwaondoa tutaweza kufika pale ambapo tunapahitaji? Hebu nitajie.
Marhaba. Mamangu, nasema kwa sababu uko mbali ningekutia hata kibao yani, lazima unipeleke polisi, familia itakuja kunitoa. Si umenielewa vizuri? Shida yangu iko hivi. Pale yule Chama tunasema Chama aondoke. Ni sababu ya maka sikusoma ujue.
Moja, aondoke.
Chama afanye nini? Saido yule Ngoma na vile vile yule mgeni mwingine si jina kama la Faisal nani sijui aondoke.
Aondoke. Aondoke. Aondoke.
Wangapi wanakuwa hao?
Wanne.
Wanne. Kapombe sijui unanielewa vizuri.
Watano, aondoke.
Na nani mwingine kule nyuma kule? Shabalala abaki kwa sababu Shabalala japo babu lakini bado nguvu unamuona bado anazo.
Anazo.
Si unanielewa vizuri? Na wengine waliokopa japo nitakuwa nimewasahau kwa sababu ya hasira. Nitakuwa nimewasahau, lakini ilibidi pale viongozi wakae chini wajitafakari na wathamini wachezaji wangapi tuwaweke, hata wabakishe 10. Mosi hela nayo. Ana uwezo wa kusema kuchukua bana, mimi nachukua hata mabilioni. Basi kama Mo akiwa hana hela, basi na aondoke aache timu pale, atafanya nini? Kwenye hela zao waje.
Sasa mtani, kuna swali langu nalikwepa.
Swali gani hilo?
Kwenye ligi kuu kuna nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ndio.
Yaani swali nalirudia zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Mpaka wanatamani unipige kofi.
Ndio.
Sasa usinipige kofi.
Ndio.
Tuone kwenye point.
Ndio.
Simba inashika nafasi ya ngapi?
Simba mpaka sasa hivi imekuwa si nafasi ya 4, si nafasi ya 3. Tutabaki kuwa hapo hapo, hatuendi pale popote zaidi. Tukipata nafasi ya 3 tutacheza shirikisho.
Kwa hadi nafasi ya pili unamwachia Azam.
Tuna nini sasa zaidi ya chupi dera pale? Si unanielewa vizuri? Si unanielewa dada? Yaani pale narudia tena, zaidi ya chupi dera timu si hatuna. Sijui umenielewa vizuri. Maana hata CV yake yule kocha kusema bwana mimi hapa CV yangu nitakuja kuiua bure. Ndio maana kawasha gari kateleza kabla half time. Sijui umenielewa vizuri sijui.
Sasa mtani,
Ndio.
kuna kitu ulinidokezea hapa. Matokeo mabaya ya Simba yanakufanya yani hata wifi yangu kule nyumbani ukimshika akwambia babu akaa pembeni. Mimi nahitaji kufahamu kwenye familia yako kwanza una watoto wangapi?
Umeona mdogo wangu? Ndio. Ndio.
Lakini Simba hapo wangapi na Yanga hapo wangapi?
Mimi bwana namshukuru Allah. Mungu amenijalia mimi na mama vijawa tuna watoto watano. Watoto wangapi? Watano. Wa kwanza Mwajuma yule askari polisi. Wa pili Zai. Si una Zainabu.
Huyo sasa yeye kazi yake nani?
Zainabu yeye fundi kazi yake fundi charani yuko Mbagala kule ndani kule Kilungule.
Okay.
Unanielewa vizuri? Mwanangu Zai. Kuna Mohamed dereva bodaboda Kibaha hapa. Mimi mara sio mwanamume ninaye huyu mmoja. Nina Mwashabani. Nina Sikuzani. Mimi hao ndo watoto wangu.
Simba wangapi, Yanga wangapi?
Watoto wangu wote Mungu kawajalia wanapenda Simba Sports Club.
Ila mama mtu.
Mama mtu ndio kidogo mnege mnege sio mchezo. Shughuli yake pevu.
Sasa hapo wa Makonde itabidi akuletee mke mwingine.
Wa Makonde.
Au
Niwe na wake wawili.
si wa Yanga akinaniliu akikuzingua unahamia huko kwa Simba mwenzako.
Huko ulipofika tena dada huko mbali. Kwa sababu hapa nilipo mama vijana nampenda mpaka mavi ananiuma yule. Wallahi lazima nakwambia. Yaani nampenda kweli kweli, ndio mwingine sasa ataniongopea. Kwa sababu nimetoka naye mbali yule.
Neno moja basi kwa mashabiki wa Simba, pamoja na hichi ambacho mnakipitia, lakini isiwe ni sababu ya kuna, kwa sababu tumeona ni kama ni mchezo, kwa sababu Simba imepata ushindi na imeweza kushinda zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, na Yanga alikuwa analia zaidi ya miaka mitano sita, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa huu mwaka huu pepo naona kidogo umekuja vibaya kwa Simba. Neno moja kwa mashabiki wenzako ambao pengine wewe umeamua tu kusema mimi nitajiua kwa kujipiga, lakini mwingine anaamua afanye kweli.
Marhaba. Mimi hapa ninachosema mimi, wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba na viongozi wetu wote wa Simba, tushirikiane letu liwe hili moja, tusichoke Simba yetu.
Moja
Unajua miaka yote shida iwe kwa mwenzio, ikiwa kwako wewe utaona kama unaonewa, si unaenda vizuri. Hata wenzetu Yanga umeona pale alipo wamekaa, ila wana kauli moja wananiuzi kusema wao wamedhulumiwa goli. Mimi kwa kitendo kile bado moyoni mwangu binafsi sijawahi kuona duniani mimi mtu akasema adhulumiwa goli. Ukiona mpaka refa analikataa sio goli, si umeelewa vizuri. Mimi ninachotaka tu washabiki wa Simba, wapenzi, wanachama na viongozi wetu tushirikiane kwa pamoja, Simba yetu tusiiache. Kwani wale wakuwa si wataondoka? Rais anakaa miaka 10 anafanya nini?
anaondoka.
Anakuja mwingine.
Maisha anafanya nini?
Yanaenda.
Kwani hao rais anapokaa kama kwenye chama cha CCM kuna mtu anaondoka? Kila unapokucha wanaongezeka nani? Wanachama. Si unaona nini wa CCM na si Simba tu, wao watakaa pale, watapiga kelele, watafanya kile, watafanya nini hao? Watawashagali, watateleza, atakuja viongozi wengine watatupa na si vile vile. Na Yanga na vile watakuwa pembeni, wanafanya nini na wao? Ndio ule mwimbo nilikuwa nakwambia mwanzo, nalia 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 nalia.
Pole. Pole sana. Pole, pole sana.
Ah.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.